Ebana, mambo vipi? Mimi ni entertainer wako DJ Dodo. Kumbuka ya kwamba tarehe 24 siku ya leo ilikuwa ni siku muhimu kwa ajili ya Cheed, eh? Yes, lakini wameweza kuahirisha ile siku, na siku zote tunajua kabisa kwamba kila kinachofanywa kinakuwa kina sababu. Muda wa Cheed tulijua ni siku ya leo ilikuwa tarehe 24 ndio siku yake, lakini yamkini ikawa haikuwa siku sahihi kwake. Basi Cheed ameingia katika Instagram page yake akapakia picha yake akaandika, yo, mambo vipi? Jamani, ningependa kuchukua nafasi hii kuomba radhi za dhati mashabiki zangu. Cheed Day haitakuwa tena tarehe 24 mwezi wa 9 2021 kama ilivyopangwa. Najua mnaisubiri kwa hamu sana, lakini nawaomba samahani sana kulingana na sababu zilizo nje ya uwezo wangu. Nitawataarifu ni lini ama siku gani. Tafadhali endelea kusubscribe kwenye YouTube channel yangu. See you soon. Dear God, kipindi unanibariki usisahau na mashabiki zangu akaka Kimo Jacopa. Watu wakaja wakacomment wengi sana, lakini watu wakasema jamani, mkali time imefika sasa. Wakaweka vimoji vya moto wakanyanyua mikono juu, wengine wakaweka vimoji vya moto, wengine wakadai wanazingua. Yani by the way, kila mtu alikuja na comment yake, lakini wale waelewa kidogo walielewa kwamba maybe wameahirisha kwa sababu ya kitu ambacho pia amekifanya Rayvanny at the same time kumleta Mac Voice. Lazima kutakuwa kuna wafuatiliaji wachache, kuna ambao wataenda watamani kumjua Mac Voice ni nani, na pia anaweza kazima moto wa Cheed kabisa. So tunaamini ya kwamba wameahirisha ama wamefanya kuposti tamu hii siku ili kuweza kufanya basi kwa siku nyingine, ili attention iwe kwa mtu mmoja tu. Yani siku ya leo tulikuwa tuna attention mara mbili, tulikuwa tuna Mac Voice kutoka Next Level Music, lakini pia tulikuwa tunaye Cheed kutoka Konde Music Worldwide. So watu wakaamini kwamba kutakuwa kuna attention upande mmoja tu na mwingine utakuwa umekula. Lakini pia kwa upande wa Harmonize alikuja naye akashare na si alichokiposti katika status WhatsApp yake, akashare nasi kwenye Instagram page yake akasema, siku zote mwenye subra bila shaka yupo karibu na Mungu. Najua ni kwa kiasi gani mnamsubiri Cheed, ila ningependa kuchukua nafasi hii kuwataarifu kwamba kwa sababu zilizopo kando ya uwezo wetu, Cheed Day haitakuwa tarehe 24 mwezi wa 9 kama tulivyopanga hapo awali. Tunawaahidi kuwajuza lini na siku gani hivi punde. Tafadhali endelea kumfollow your favorite artist Official Cheed katika mitandao yake ya kijamii ikiwemo kusubscribe channel yetu ya YouTube ambayo ni Cheed. See you soon. Akaweka kimoji cha promise kwamba hiyo itakayokuja itakuwa ni promise kweli, haitakuwa tena fake. Afu kaka kimoji cha kopa na kimoji cha kopa na master star kwamba anatuma love upande wa pili kwa Cheed. E bana, sisi tuna maswali mengi sana kwa Harmonize and we gonna wish kama angeweza kutujibu, lakini pia management nzima ya Konde Music Worldwide ni kwa nini wameamua kuposti tamu hiyo siku, yani kwamba kuisogeza mbele. Kwa nini wameamua kuahirisha? Tunatamani tufahamu mengi, lakini sisi tunaamini ya kwamba wameona attention itakuwa side B, yani kwamba kutakuwa kuna side ya Next Level na side ya Cheed Konde Music Worldwide. Maybe ndio maana wakaamua kuahirisha. Je, wanahisi ndio kigezo maalum ambacho kinaweza kikawasaidia wao kwa siku nyingine tena ambao watapanga kusiwepo na kitu kingine ambacho kitawafanya wao waweze kuona kama wanakwama? Yamkini kaja kipingamizi kingine, itakuwa ni sahihi kuahirisha tena kwa mara nyingine ya pili, kwa sababu tunajua Rayvanny amejipanga. Tuliona pia ile posti yake ya jana, ni mtu ambaye tayari amejipata, amejipanga I mean, na amejizatiti kabisa kuhakikisha kwamba anapambana na Konde Music Worldwide ipasavyo, na wanatumia lebo ya Rayvanny Next Level Music kuweza kupambana na lebo ya Harmonize Konde Music Worldwide Wireless katika industry. Sasa tukija kwenye muziki wa kibongo bongo, sisi tunataka tuone muziki wetu ukitembea, tunataka tuone wasanii wakikua, lakini watakuwa vipi wasanii? Ni pale ambako watafanya vitu vizuri, na pia tuone okay, yes, kwamba tumeona kitu kutoka kwa wasanii wetu kibongo bongo, wanafanya vizuri, wanatuwakilisha vizuri, wanapeleka muziki wetu wa Kiswahili duniani. Ndicho tunachokihitaji. Sisi hatutaki kuona ushindani huu ambao wao wanaofanya, na wakati sisi tunahitaji kuona ukubwa wa mziki, mziki ukikua, tuone wakiingia kwenye nakala tofauti tofauti, majarida tofauti, kwenye chati kubwa kubwa, lakini pia wakiwa listed kati ya wasanii ambao watakuwa nominated kwenye tuzo kubwa sana ulimwenguni za Grammy. Mimi ni entertainer wako Ania, unaruhusiwa kuachia chochote kuhusiana na hiki ambacho kimeweza kutokea kwa Cheed katika hii siku yake ambayo tulikuwa tunaisubiria kwa hamu kupokea kazi yake ya kwanza kuanzia aweze kuondoka katika Kings Records. Bana, mimi ni entertainer wako DJ Dodo. Bye bye.